Vijiji vya Angole, Bikyaka na Nehele vilivyopo kwenye nyanda za juu za Fizi mkoani Kivu Kusini vimeangukia mikononi mwa waasi wa Twirwaneho na Red Tabara wanaoshirikiana na AFC M23 baada ya mapigano makali dhidi ya wazalendo waliokuwa wakisaidiwa na jeshi la FARDC alasiri ya Jumanne tarehe 27 Januari mwaka 2026. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, waasi hao sasa wanajaribu kusonga mbele kuelekea Lusenda na Lweba wakielekea mji wa Baraka, jambo linalozua hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Asasi za kiraia zimeitaka serikali kuchukua hatua za haraka kabla ya hali haijakuwa mbaya. Katika muktadha huo huo wa vita vya M23 mashariki mwa DRC, kauli tata imeendelea kuzua mjadala baada ya Corneille Nangaa kuthibitisha hadharani kuwa tunashirikiana na Rwanda na si Rwanda tu bali pia Uganda, kauli inayoongeza wasiwasi kuhusu ushiriki wa mataifa ya kigeni katika mzozo wa Kivu.
Collaborer voudrait-il dire soutenir? Non. Est-ce que nous collaborons avec le Rwanda? Je confirme ici que nous collaborons et que nous ne collaborons pas seulement avec le Rwanda, nous collaborons aussi avec l'Ouganda. Tenez, je te donne quelques faits. Nous avons effectivement un intérêt commun avec le Rwanda sur la question sécuritaire touchant la présence des FDLR. Les FDLR, c'est une force dont la mission est d'aller déstabiliser le pouvoir à Kigali. Et ils sont au Congo. Et en étant au Congo, ils tuent nos populations. Ils créent de l'insécurité au Congo. C'est un intérêt commun. La neutralisation de cette force, de cette force négative concerne aussi bien le Rwanda que nous. Savez-vous, depuis notre entrée à Goma, combien de FDLR on a déjà arrêtés et qu'on a dû les transférer? C'est une collaboration.
Wakati hali ya usalama ikiendelea kudhorota, MONUSCO kupitia kitengo chake cha kupokonya silaha, kidemobilizisha, kurejesha na kustahimilivu DDRS imewarudisha raia 34 wa Rwanda Jumanne tarehe 27 Januari mwaka 2026. Kati yao 15 ni wapiganaji na wa zamani wa FDLR na 19 ni wanafamilia wao. Hili ni wimbi la tatu kurejea kwa hiari tangu kuanza kwa mwaka huu na kufikisha jumla ya watu 60 waliorejeshwa tangu Januari mwaka 2026. Waliorejeshwa waliovuka mipaka wa Grande Barriere kati ya Goma DRC na Gisenyi Rwanda, kisha kukabidhiwa kwa mamlaka za Rwanda kwa ajili ya urejeshaji wao kijamii. MONUSCO imeeleza kuwa kuna ongezeko la kujisalimisha kwa hiari miongoni mwa Wahutu wa Rwanda wanaohusishwa na FDLR katika pembezoni mwa Goma, hasa Kivu Kaskazini, ambapo takriban watu 300 tayari wamerudishwa tangu mwaka jana. Hatua hii ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano ya amani ya Washington Julai 2025 kati ya DRC na Rwanda yanayolenga kuneutralisha FDLR kupitia uhamasishaji na operesheni maalum. Licha ya mapigano yanayoendelea kati ya AFC M23 wazalendo katika Masisi, Rutshuru na Walikale, MONUSCO imetangaza kuimarisha mkakati wa uhamasishaji usio wa kijeshi. Wiki moja iliyopita ilizindua redio ya amani mjini Munigi karibu na Goma kwa lengo la kuhamasisha wapiganaji na familia zao kujisalimisha kwa hiari. Hata hivyo, mashambulizi mapya, hofu kubwa huko Fizi yanaonyesha kuwa hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado ni tete, huku raia wakiendelea kuwa athirika wakuu wa mzozo huu unaendelea. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa amesema kuwa vita vinavyoikumba nchi hiyo si vya bahati mbaya, bali ni matokeo ya mkakati uliopangwa na kutekelezwa kwa makusudi. Kwa mujibu wake, vita hivyo vinaendeshwa na Rwanda kwa kushirikiana na makundi yake ya waasi kwa lengo la kuvamia na kudhibiti sehemu ya ardhi ya Kongo sambamba na kuendeleza biashara ya uporaji wa rasilimali za taifa.
Vita tunavyopitia si ajali, ni mkakati uliofikiriwa na kupangwa unaoendeshwa na Rwanda na wasaidizi wake kwa dhamira ya kuikalia sehemu ya ardhi yetu na kuendeleza unyonyaji, amesisitiza Judith Suminwa.